Nakuru.
Bei ya gunia ya kilo 50 ya mbolea imeshushwa tena kwa shilingi 1000 na kufikia shilingi 2500 katika kile ambacho Rais William Ruto anasema ni kuendeleza juhudi za kushusha gharama ya maisha kwa kutoa ruzuku kwa uzalishaji na wala sio matumizi. Alipokuwa akitangaza bei hiyo mpya Ikuluni hapa jijini Nairobi, Rais amesema kuwa tayari kuna ishara ongezeko la mavuno ya mahindi baada ya hatua hiyo ya kushusha gharama ya mbolea kuanza pindi tu Rais alipochukua hatamu za uongozi. Lakini je, hatua hiyo ya kushusha bei ya mbolea ndiyo pekee itakayodhibiti gharama ya maisha? Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja anadadisi.
By addressing the cost, quality, and availability of inputs and associated direct production expenses, we were setting out to liberate our agricultural sector from chronic underperformance and transforming it into the primary driver of our bottom-up economic transformation agenda and the foundation of Kenya's prosperity, industrial capacity, and competitive advantage.
Ndiyo kauli ya Rais William Ruto akisisitiza mkondo wa serikali yake ya kutoa ruzuku kwa uzalishaji katika sekta ya kilimo, kauli hii ikifuata kushushwa tena kwa gharama ya mbolea kupitia ruzuku. Kuanzia Agosti mosi, gunia ya kilo 50 ya mbolea inauzwa kwa shilingi 2500 kutoka kwa shilingi 3500. Lakini wanauchumi wanasema iwapo nia ya rais ni kweli kushusha gharama ya maisha, kushusha bei ya mbolea au pembejeo ni sehemu kidogo tu kwenye juhudi hizo.
From the long rain season alone, which is underway, and we want to thank God that we got rain this year better than the last several years. We estimate a yield of 44 million bags in this season compared to last year's 32 million bags. We estimate that we will get an extra 12 million bags thanks by the grace of God to the rains that we got.
That fuel is high, transportation, milling, packaging is done using power. So the contributory factors which are very significant in lowering the cost of maize is energy. To the extent that you increase energy, it has the higher contributing factor into the price of unga, and the president needed to be honest or at least be knowledgeable in economics to know that lowering fertilizer is only contributing either to 6% or to 12% of the cost of maize.
Katika mpango uliotangazwa na rais, serikali tayari ilifanikiwa kuwasajili wakulima kote nchini na kwa ushirikiano na serikali za kaunti wamefikisha mbolea hizo karibu na alipo mkulima. Ruto ametangaza matarajio ya ongezeko la mavuno haswa ya mahindi hadi magunia milioni 61 ya kilo 90 kila mwaka hadi mwaka 2027, kinyume na miaka ya awali ambapo mavuno yalikadiriwa kuwa magunia milioni 40 ya kilo 90 ya mahindi. Suala la gharama ya maisha limekuwa chanzo cha mdahalo mkuu nchini, upinzani ukilidandia kuendeleza ajenda zake za maandamano. Hata hivyo, Rais Ruto katu aliapa kutorejelea mienendo ya mtangulizi wake Uhuru Kenyatta ya kutoa ruzuku kwa matumizi, akisema ilikuwa njia ya ufujaji wa pesa na kuwanufaisha watu binafsi, ilhali matokeo yake hayakuwa yakionekana na Mkenya.
The total amount spent so far on the fertilizer subsidy program is a small fraction of the annual cost of consumption subsidies, and yet its impact is nothing short of tremendous.
Hatua zingine alizotangaza rais ni pamoja na uzinduzi wa mradi wa kitaifa wa kutafuta mashine 100 ya kukausha mahindi na mazao mengine, kutekeleza sheria ya kudhibiti biashara kupitia sheria ya Warehouse Receipt Act ya mwaka 2019, kuongeza bajeti kwenye halmashauri ya fedha za kilimo AFC kutoka shilingi bilioni 2 hadi shilingi bilioni 10 na kufanikisha uwepo wa mashine za kufanikisha kilimo. Ibrahim Karanja,